Bwana, kupitia Entertainment Reviews leo, kitu ambacho tunafanya ama tunaenda nacho deep ni hii story ya Shilole na post ambayo ameandika Instagram.
Yes. Yeah.
Najua utakuwa umeshakutana na ile clip ya Uchebe mwenyewe akizungumza na Simple the Boy kuhusiana na tuhuma hizi.
Uchebe. Yes.
Lakini at the same time kuna wasanii na marafiki ambao wapo karibu pia na Shilole.
Yeah.
Najua kuna watu wengi ambao wameenda wamecomment, wengine wamefikia hadi stage ya kupost, akiwemo Hamis Kigwangalla mheshimiwa, lakini vile vile Ummy Mwalimu amecomment pale.
Yes. Mpaka Ummy Mwalimu pia, waziri wa afya. Yeah.
Tumeona wasanii tofauti tofauti wakicomment kwa ajili ya kumsupport Shilole baada ya kitu ambacho amekiandika leo kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Yes.
Nao tumeona isiwe kesi, acha tutafute baadhi yao ili uwasikie na maoni yao.
Yeah.
Chege ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo karibu na Shilole. Hata ukienda Shishi Food, Chege mara nyingi utamkuta.
Yeah. True.
So Chege, wewe ulivyosikia, umeshasikia hii taarifa, umeshaiona, hebu tupe insight zako kidogo.
Bana, mi issue nimeisikia ya Shilole, lakini kwanza inasikitisha sana, ila tu nakosa cha kuongea zaidi ya kumpa pole tu na kumwombea tu Mungu ampe nguvu aweze kuconcentrate na mambo yake, lakini lililotokea sio zuri kwake, nafikiri hata kwa mtu mwingine yoyote, isipokuwa sasa nyuma ya panzia sijajua na sijapata nafasi ya kuongea na muhusika mwenyewe, kwa hiyo nashindwa kuwa na maelezo marefu sana. Shilole mimi ni rafiki yangu wa karibu kabisa, rafiki yangu, dada yangu, ananipenda, nampenda sana, na nimesikitishwa, lakini nafikiri vitu vingi vitakuja kujulikana labda kwa sisi marafiki zake, labda tukikutana naye anaweza akaongea nini kimetokea, tutakuwa na la ziada la kuongea.
Hata Billnass pia ni moja kati ya wasanii ambao ni comments kwenye page ya Shishi kumpa pole.
Na Billnass, Shishi ni kama dada yake kabisa, yaani ni marafiki wa karibu sana.
Yes. Yeah.
So Bill, hebu tueleze kidogo.
Kiukweli mimi kama mtu ambao nimekuwa katika mazingira mengi na Shishi ambavyo namfahamu kama dada yangu, mtu mwenye roho safi, mchangamfu, pia amewahi kunisupport kwenye vitu vingi sana. Unavyoona swala kama hilo ambapo pia si wengine tulipata bahati ya kuhudhuria hata kwenye ndoa yao na nini, na kikubwa ni mtu kila siku unaomba heri, wazidi kuishi pamoja kwa mapenzi na upendo unavyozidi kuwa, kwa sababu dini zote zinapenda watu wakiwa katika ndoa, na ndoa ikiimarika zaidi, watu wakiishi pamoja, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopenda na ndivyo maagizo yake yalivyo.
Lakini vile vile JJ, tumepata nafasi ya kuzungumza na Rosa kwa kina.
Yeah. Rosa Ree.
Rosa Ree amesikitika sana kwa kitu ambacho kimemkuta Shilole
Yeah.
Kiukweli nimeona post ya dadangu Shilole na nilivyoiona tu, honestly, I was very heartbroken. Yani ni kitu ambacho kimeniumiza sana kutizama tu kwenye picha. Kwa hiyo I can't even imagine what she's going through, kwa sababu like I've been on the front row ya abusive relationship ambayo ilikuwa ni mahusiano ya wazazi wangu. Nimemtizama mama yangu akiwa anafanyiwa matendo ya kikatili namna hiyo, akiwa anapigwa kama mnyama yani. Na nakumbuka the feeling that sikuwa naelewa kwamba hivi baba anatafuta kitu gani kwa kumpiga namna hiyo, yani hatima yake ni nini, kwamba what are you looking for, pale ambapo eti mtu unahisi kwamba amekukwaza alafu unakuwa unampiga, unatafuta kitu gani? Hatima ya wewe kufanya lile tendo ni nini?
Yes, na Baba Levo pia ni mtu wa karibu sana na Shilole.
sana.
Sana sana. Baba Levo, wewe baada ya kupata hizi taarifa maybe umezipokea vipi yani?
Uchebe amempiga, Uchebe ndo amempiga Shilole, amempasua pasua sura. Sasa hii ni mapenzi gani jamani? Mtu ambaye anahangaika anatafuta mahela na kila kitu, unaenda kupiga sehemu ya kutafutia hela, unapiga. Maanake sura ya Shilole ndio Shishi Food ile. Kampiga, kampasua sura yote. Siku ya Sabasaba kamtoa manundu 7. Mimi sikuwepo, ndugu yangu Shilole kanitumia jana picha usiku, ananiambia bana, angalia nimepigwa, nimepasuka na kila kitu, lakini hizi picha usizitoe. Nikasema sawa, tuweke ndani siri ya familia, lakini roho ilikuwa inaniuma sana tangu jana usiku. Na leo asubuhi nilikuwa nimesema kuanzia leo sikanyagi tena Shishi Food, siendi kukanyaga tena mpaka waachane. Haiwezekani, kwa sababu unajua kinachokuja kutokea. Huwezi kumpiga tajiri, unampiga tajiri usoni, tajiri unampiga milionea. Wewe una akili gani? Hiyo ni akili kweli ndugu yangu? Angempiga sehemu zingine, nimesema angempiga hata sehemu zingine, mgongoni, kwenye mawowowo, angeshindilia makofi humo, safi. Unaenda kupiga usoni kwenye baby face, unaenda kuvuruga vuruga manundu, umepasua pua limevimba, limekuwa kama amekuwa na pua kama la Baba Levo.
Hiyo hatuwezi kukubali kama wanafamilia. Kumtia adabu mwanaume kupiga mke wake naruhusiwa, lakini so mpasue pasue usoni. Huwezi kumpasua pasua mtu usoni, unamshambulia kama vile unashambulia ni chui, unashambulia, haiwezekani. Ni vitu vya hovyo, ni vitu vya hovyo. Lakini mimi nakwambia tu wazi, nikwambia tu wazi kwamba alichokifanya Uchebe kwa Shilole ni makosa makubwa sana. Huwezi kumpiga tajiri kinamna ile. Tajiri una maintain ili uweze kupata mafanikio. Juzi juzi tu hapa amefunguliwa duka kubwa, duka la spare na nini na nini. Yaani kumbe ndo fadhila zake hizi anakuja kumbabua. Tumeshasuluhisha sana, tumesuluhisha ugomvi zaidi ya mara 54. Tunasema yaishie ndani, familia iendelee, ndoa iendelee, yaishie ndani. Tunasuluhisha, kesho tena unasuluhisha, unasuluhisha, yanaisha. Lakini kwa hii tumefikia mwisho kwa kweli. Kwa mimi nimeona ni mwisho umefika. Huwezi kumpasua mtu hivyo, huwezi, haiwezekani. Ni wivu, hamna chochote, wivu, kufokeana labda. Shilole mwenyewe unajua ni mtawala, kwa kuna muda anataka hivi vinakuwa hivi, mivutano midogo midogo, kofi, ngumi, kwa sababu Uchebe ni bondia, wadogo zake wote ni mabondia. Sasa ndo amekuja kumpiga, umempasua mtu sura yote imepasuka vile. Hiyo sasa hapo kuna mapenzi gani hapo? Siwezi, sio rafiki yangu bana, wala sitaki urafiki naye, sitaki, na bora tu aondoke, niendelee kula shishifudi njigaragaze mwenyewe, aondoke tu, tutafanya UMC kwa mtu mwingine. Tumechoka kwa kweli. Sasa atachagua mwenyewe, mimi siwezi kumchagulia, lakini kwa huyo atafute mtu ambaye ni dhaifu dhaifu, huyu atamuua huyo. Hamna dhaifu zaidi, mwembamba mwembamba huyo mtu hapana, kwa kweli mtu amekomaa na sugu.
Huyo ni Baba Levo.
Do, huyo ni Baba Levo bana. Noma sana.
Tunaendelea kufanya uchambuzi zaidi na videos nyingine unaweza kuendelea kuzipata YouTube kuhusiana na love story ya Shilole pamoja na Uchebe, lakini vile vile hiki ambacho kimetokea mpaka mwisho wake tutakuwa pamoja nawe.
Yeah.
Mimi naitwa Meena Ally.
Mimi naitwa Msanuaji John Jackson na Entertainment Review.